Imebainika kuwa vuta ni kuvute hii ilitokea pale mwandalizi wa dimba hilo ambalo limekuwa likichezwa katika maeneo bunge yote tisa, Joseph Lendrix, alimshirikisha aliyekuwa mpinzani wake mbunge wa sasa wa sehemu hiyo Fred Kapondi, mwanasiasa Allan Chemayek kwenye bango la tangazo kuwa miongoni mwa wageni wa heshima pasi na Kapondi kujumuishwa. Juhudi za kumjumuisha Kapondi kwenye hafla hiyo Jumapili katika uwanja wa Kipsis ziligonga mwamba, mbunge huyo aliyejawa na hamaki akifoka kwa njia ya simu kuwa hatoshiriki.
Mwenye ametoa hiyo mwaliko anasema yeye ni mbunge wa wananchi. Mtu mwenye tulimshinda mwaka jana Allan Mayek ndiye alikuwa amewaalika hapa. Hiyo maneno mngekubaliana. Hata kama umedharau mtu, hata kama ni kiwete na bibi yake, heshimu yeye. Ama namna gani? Je, nikasema haiwezi katendeka. Mimi mjumbe sijui, wanaleta siasa hapa na siasa iliisha mwaka jana. Ile wananchi wanaongoja sasa ni sisi kutimiza ahadi yenye tulifanya wakati wa kampeni. Nimeambia vijana wetu wale wa Kipsis Arrows, hakuna vile kiwanja kama imekuwa na kisirani saa hii, mkisema mchezo mtu hata anaweza vunjika kwa kiwanja.
Mheshimiwa Kapondi, jambo lenye amefanya leo si jambo mzuri because unanyima vijana kupata riziki yao yenye wametafuta. These boys have come from far kucheza mpira kwanza mahali walianzia mpaka wafike sasa nao kwa ushindi for the final champions ya kupata mshindi wa county ni nani. They have gone into, wamepitia mambo mengi sana. So sisi tunakashifu hii na tunasema ya kwamba tournament hii itazidi itaendelea. Tutazungumza na watu wa Mount Elgon, tutazungumza na waheshimiwa wa Mount Elgon, they'll give us another venue ambapo penye sisi tutajipanga tuende tuanzishe hii tournament. The reason why we chose to start with the Mount Elgon ni kwa sababu most of the people that have neglected Mount Elgon.
Ilipofika mwendo wa saa 5 mchana, shughuli zote zilisimama baada ya mbunge huyo kuwasili na kundi la vijana walioanza kutegua hema na kuangusha viti vilivyokuwa vimepangwa tayari kwa hafla hiyo. Kila mmoja alitimka, kila mmoja akijaribu kunusuru uhai wake.
Nataka kukashifu kitendo ambacho Mheshimiwa Kapondi amefanya. Kimekuwa kitendo mbaya. Mimi nimekuwa ground, nimepelekwa mbio, nimefukuzwa mbio, nimekimbia kwa sababu tunaenda kuempower youths. Na kama viongozi wetu wa Bungoma County wataendelea kufanya kitendo hichi, sisi kama youths wa mama na people living with disabilities tutasimama tuseme hapana.
Hali hii imewatamausha wakereketo wa michezo katika kaunti ya Bungoma pamoja na maafisa wa shirikisho la soka tawi la Bungoma. Waliopata pigo ni timu ya Mlima Elgon Kipsis Arrows waliokuwa wafungue dimba hili dhidi ya Butonge FC, mechi ambazo zitachezwa nyumbani na ugenini.
Na watu coaches kutoka mbalimbali kuja kuona vijana, na sasa yale yametokea, unaona imenyima watu wengi sana starehe. Leo kuna watu wafanyabiashara walikuwa wamejitokeza kuja kuuza vitu zao hapo, wametoka hapo mbio bila kuuza chochote. Sasa watu wengi wameumia, watu wengi wameumia, lakini si kama viongozi, unajua tunaongoza binadamu. Sasa si vizuri tuumize wale binadamu tunaongoza.
Kuna vitu ambazo mnaweza kuwa mnafanya, mnatumiwa na viongozi vibaya, mnatumiwa na ambao wanabiashara ambao wanataka labda kidogo, hata hawana interest sana ya politics, lakini wanataka kuona wamesaidia watu ambao wametoka kwa kijiji chenyu.
Lakini maneno inafanyika hii hatufurahii kabisa. Wacha tukuze talanta ya watu walio chini na to make sure kwamba kila kitu iko sawa.
Kilichosalia ni kuona vipi mgogoro huu utasuluhishwa na dimba hili kuendelea kama ilivyoratibiwa na mshindi kupokea shilingi milioni 1. Duncan Kuoba, Fataki za Spoti kutoka eneo bunge la Mlima Elgon, kaunti ya Bungoma.